Amjambo wa ndugu wapendwa, ni mimi wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, ambaye kabisa nimekuja mbele yako kabisa kwa muda huu nikikupa moja kwa moja habari yetu ya kila siku kabisa, nikikwambia ya kwamba magharibi ya leo kabisa tunakwambia enjoy yourself. Si vile ndugu yangu, ujienjoy mahali ambapo unapokuwa kabisa, eh? Leo ni mardi le 2 kabisa, ni tariki 3, tariki 2 mwezi wa 4 mwaka 2025. Mimi ni wako Kolomboka mbele ya mikrofoni ya Holly Officiel kabisa, ninakuwa hapa nikikwambia tu ya kwamba mambo ni poa, mambo ni sawa, mambo ni nyau nyau. Atuka kabisa, ninawasalimu nyote wa ndugu wapendwa wa mbali na karibu, nyote ninawapa jambo kwenu, nimewapa jambo kwenu, jambo kwenu. Na wasalimu nyote ambao mmekuwa mbali na karibu, nikisema ya kwamba salutation en vous kabisa mahali pote munapokuwa, nikisalimia wale ambao wanakuwa Amerike, Asia, Oceania na mahali pote kabisa, nikisema kabisa jambo. Ndugu Adi, mimi nakusalimia pale Bukavu kabisa huko ngambo ya Atene Dibanda kabisa, tunasema ndugu Adi jambo kwenu. Nikisema ndugu yetu Dismas na Dismas kabisa, nimekusalimia pale mjini Bukavu huko kabisa, nikisema jambo kwako, nikikusalimia ndugu Debaba Debajos kabisa, le meilleur Debajos vraiment, ninakusalimia huko kote male ambapo napokuwa, nikisalimia dada Amza, Nasema habari sœur en Christ. Nasalimia ba neo apostolike bote ba muji wa Bukavu, batu yote banaombeaka mu neo apostolike, na wasalimia. Nasalimia watu wote ambao wanaombea mu Philadelphia Bukavu. Nasema kabisa asante kwako wewe ambao umekuwa msepake Simirna, eh? Hapa kweli ninawasalimia nyinyi wote. Nasalimia wote ambao wanakuwa katika kanisa la Witi Msepa Carmel Major Vangu pale kabisa kwa Bishop Mukenge. Hapa kabisa nimewasalimu nyote, nikisalimia watu wote katika mji wa Bukavu, nikiwaambia ninawapenda sana kabisa, tena sana kabisa. Mimi ni wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, nikikupa habari, eh? Acha nikupatie moja kwa moja mambo jinsi ilivyo. Hapa tunakuwa na teme inasema Mungu njo tegemeo ya wakongomani wote. Mungu njo tegemeo letu ndugu zangu, Mungu njo tegemeo. Na ule Mungu ambaye ni tegemeo kwetu ni yule yule ambaye anakuwa kabisa akitupigania katika vita mkubwa ambayo imekuwa ikiwa juu ya wakongomani wote, maana dunia ilikuwa inapenda igabule Kongo na kuangamiza wakongomani na kuleta wengine watu wa nje kuwapakiza hapa kwetu, lakini Mungu anaendelea kufunga na anaendelea kuvutia kabisa kifuli kwa division ya wakongomani. Hapa tunasema bravo Mungu wetu, tunasema vraiment upewe sifa kuendelea kupigania wakongomani. Wengi wanaendelea kuniita na kuniuliza eske kule ngambo za Kaziba, Kalonge, wapi ni banani wenye biko kule? Mimi naambia kama ni ba wazalendo njo wako Kaziba, wazalendo wako Kaziba, wazalendo wako Nyangezi, wazalendo wako Nyantende na kipande ya Mumosho muko namo wazalendo, na wazalendo wako Bukavu. Wale mnanipiga majiwe, lakini acha nikwambie, unaposema kwamba wazalendo hawako Nyantende, unaposema wazalendo hawako Nyangezi, maanake hauna macho, uko aveugle, uko aveugle. Mimi ninakwambia kama Bazalendo biko Nyangezi, biko Nyangezi 100%. 100% biko Nyangezi. Mimi siwezi nikawadanganye juu sina faida ya kuwadanganya. Siko hapa seme niko natafuta franga kunyie wala niko nataka nibadanganye ni a a. Najua kama wakunisaidia na niitaka na nisaidia tu kenyeji gisi anataka, okay, butamu sana. Na yule mwenye anisaidie mimi sihangaike, haina problème parce que siko hapa juu nikutafuta yako franga, mais niko hapa juu nikupatie habari nzuri par volonté, c'est ma volonté que je fais. Donc mi siangalia seme utanipa wala utanipa utani, na ndio maana sina haya ya mtu na sina boga ya mtu. Niko na bapenzi bangu ambao wamenipenda sana mpaka wengine roho zinataka pasuka. Mimi ni Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, ambaye kabisa akusumbue kitu yako, baki na yako na mimi ndabaki na yangu, maisha inaendelea. Dunia ni vile kabisa, dunia ni kwenda nasaidiana kudunia, eh? Yaani mimi sichokozake mtu na siambiake mtu mbaya, nasemaka bya kwetu, nasema wazalendo wako Nyangezi, wako Mumosho, bazalendo biko Nyantende. Hapa mimi nakwambia c'est totalement vizuri sana. Labda gisi ya kukua njo différent. Kuna nafasi ambapo wanaonekana kabisa wazalendo wale wanatia edikota yao fasi fulani wanaikala, na kuna nafasi ingine wanakuwa wakitembea kama watu wengine, sababu iko minchi yabo, hautabakataza kutembea, hautabakataza kutembeza moto, kutembeza gari, hautabakataza, biko mwinchi yabo. Il faut savoir ça. Benye hawezi kataza ni kukataza mzalendo kutembea mwinchi yake kote kwenye anataka anaweza fika, kitaka hata anaweza kuya Goma, biko fasi yote, même sio Goma, biko Mugoma, biko na wanatembea na wanafanya kazi zabo. Ehe, c'est-à-dire que mtu anaweza kuwa mzalendo niko nachuruza msoko ya Kadutu. Si hapa tulikuwa tunaona batu balikuwa bachoma nyama, leo banakuwa njo basoda benye baliingiza M23 hapa. Tulikuwa tunaona batu hapa ni ba restaurateur biko banatumika mu ma restaurant, banapiga machapati hapa kubalabala, na ni abo abo njo benye biko nafanya ile nani espionnage, banaingia mu inchi comme ba travailleur, kumbe ni ba M23. Tulibaona. Tuliona batu hapa bapiga chapati kubarabara, tuliona batu hapa ni bachoma ya manyama, tuliona batu ni mambaraga hapa banatokea Gisenyi kule Mbambara, kumbe ni basoda, hatukukuwa tunayua. Alors mbona mkubakatazaka? Mais leo munanzo na vile muzalendo akitembea mbarabara manake ni problème. Non, non, c'est pas problème. Zaidi sana iko mwinchi yake. Mzalendo ni mloko yangu, ni mkubwa wangu, ni tate yangu, ni shangazi yangu, ni batu yetu, ni batoto yetu, tunabajua biko. Alo, niko hapa kabisa nikupatie moja kwa moja. Nyantende, Nyangezi, Mumosho, kule kote mzalendo iko même mu centre ville ya Bukavu. Mimi nabambia kama bazalendo bashaka zunguruka ville ya Bukavu, balishaka kuizunguruka. Hapa kitu kimoya kenye bazalendo banatumainia leo, mzalendo atumainie gouvernement tena. Leo mzalendo atumainie bale ba politicien, hapana. Leo matumaini yetu ni Mungu peke yake. Yaani Mungu alishatupatia kurudisha mingini yote. Ndio komana unaona mambo inakuwa magumu sana ku M23. Kwa leo wanaanza pata frappe moya ya danger. Même mu Nord Kivu, Masisi, unaibye bilipitikana Masisi, benye biko mu groupe bashapata photo ma video zemina batumia mu groupe yetu ya WhatsApp, eh? Benye biko binapitikana Masisi balisha biona. Bazalendo ba APCLS bana frappe très fort. Mungu ko Mungu kweli.
Mungu mwenye utaturudishiaka manchi hii mavile yetu, uko Mungu kabisa. Kwa leo niko nakwambia balipata frappe ya danger, drone yenye ilikuwa inakia kufanya espionage balibomola. APCLS Janvier Karairi aliacha rage kabisa leo hapa Masisi. Donc acha nibambie kitu moja nyinyi amujuaki. Mimi nakwambia kama M23 haiwezi toka Goma ifike Sake, itoke Goma ifike Sake bonema bila shida yoyote, haiwezekani. Juu hapa Mubambiro bana baoneshaka kama filme ikwe bongo kubachoma make banakuwa tuko natembea bu bana bachoma. Awezi toka Goma bafike Kibumba wala baende mpaka Kichanga wala bafike Mweso bonema tu yuko banatembea hivi, aseme gisi mtu anatembeaka mwinchi yake, haiwezekani. Juu bakifika tu hapa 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 Munigi hapa bana baachia rage. Huko unaona, donc ni kusema biko hapa muvile ya Goma na kuko muvile mafasi zingine zenye abezi tembea bila abiko mugari bana bazola. Hii ni kweli niko nabambia, c'est la réalité et vraie réalité. Donc kuko mafasi ingine kwenye abezi tembea mwa hii vile ya Goma kienyeji. Donc banakuwa yuko na malimite mafasi zimwazimazi abezi tembea na migulu hivi. Mafasi ingine abezi fanya operation ya migulu, hapana. Ifo bakwetu mugari banapita fya fya. Me akwe umoya mwenye ko najitembelea yake na bunduki yake bana muzola maake mzuri sana, hata onekanaka tena makao inamuona. C'est-à-dire que kuko mafasi sa vile kule bien ene kule mangambo ya Kilijiwe, Makatoi, mawapi kule Manyiragongo abezi tembea na migulu, hapana. Sema hivi gisi mimi natembeaka natoka hapa pale mimi napanda la pieti mimi nafika tafasi hapo, abezi tembea vile juu abatakuwa. C'est-à-dire que bangali nabo na ile boga muvile ya Goma, en plus muvile ya Bukavu nao ni vile vile. C'est-à-dire wazalendo bangali na kazi ya mingi sana ya kufanya, na hivi kabisa inaonekana ni vizuri sana. Mu aerodrome ya Kigoma, ngambo za Walikale kule, mimi nakwambia wazalendo wamekaba aeroport yote ya Kigoma. Kwa sasa hivi tuko tunaongea, ni wao walishinda mchana mzima, biko wanafanya ratissage mwa aeroport ile yote na Walikale yote centre. Hivi sai niko nakwambia Walikale centre ba M23 balijikimbilia bo mu mapori, bajamaa bazalendo na FARDC ndio biko wanazunguruka aerodrome yote na wanazunguruka Walikale yote kwa muda huu tuko tunaongea. Mungu njo tegemeo, hatutamtegemea mtu yeyote. Tunajua kama Mungu wetu njo tegemeo moyo yenye tuko ndani bakongomani. Tutafute sana kutegemea Mungu kuliko kutegemea banadamu. Puisque banadamu bo ni vile tu, mwanadamu ni mtu mwenye ana njia kabisa ya kusema anaweza kukusaidilia hako. Puisque leo sai anaweza kuambia hivi, kesho tena anakuambia vingine. Donc unaona gisi mwanadamu iko yeye ni changer couleur, et c'est pourquoi tunaambia Mungu tu atusaidie. Hakuna mwingine mwenye kuna uwezo ya kutusaidia isipokuwa Mungu wetu tu. Na maombi yenye bakongomani banaomba, maombi yenye tunaomba mchana na busiku, mon frère, mi najua kama ni njia ya mrefu, lakini tutafika tu kwenye tunataka tufike, puisque maombi tunaomba haitakufa bure. Maombi tunayo haitakufa bure, paske tuko na Mungu mwenye uwezo wote, Mungu mwenye anajua, Mungu mwenye anaweza, tuko naye mon frère. Alors hatuna boga, hatuna boga, boga hakuna kabisa. Kile tunacho kuwa nacho Ni kumwabudu na kumsifu na kuambia Mungu wetu uendelee kuwa Mungu wa neema, Mungu wa rehema, Mungu wetu peke yetu. Unajua nini mimi nasema vile? Sababu kuko bengine wenye tuliona banajifananisha, lakini nilibambiaka depuis Ruchuru na Masisi, mimi nabambia M23 iko nafa ba faux wazalendo, mufanye attention, les faux wazalendo biko na hivi programme yenye balishafanya kuko ba MM benye balishavala manguo ya kisivile kule biko banapita mele mangambo ya kule ma Sud Kivu, niko Bukavu hapa sasa. Balishavala manguo ya kisivile sasa, biko banapita banaenda ngambo za Nyangezi, banaangalia bazalendo kwenye biko, banaenda kule Mamosho banaangalia, kisha banaleta rapport. Lakini bote tulishajua, tusha identifier biko wapi, biko waye. Mungu ni Mungu. Mungu anakuwa na marevelation. Mungu anapanaka marevelation. Kama mecho yangu mia ione, ya mwingine taona. Na kama kila watu biko na gisi ya kujiweka kudunia. Mon frère, mes sœurs. Donc acha nibambie tu kama weye haupendi kuservire inchi yako, inchi yo peke itajiservire. Na kama we unaona kusaliti bandugu yako njo ya maana, na we utasalitiwa. Biblia inasema chochote mtu apandacho ndicho atakachovuna. Niliona audio Corneille Nangaa anaanza lomba huruma ku RFI, anasema no, nilikosea bandugu yangu, mimi nalomba huruma. Mtoto wa maele vile ndio anakuaka. Mtoto wa maele analombaka huruma. Me nyuma tena mimi nasikia Lawrence Kanyuka anasema ile ni audio yenye haikukuwa hayo, Corneille Nangaa haezi lomba huruma. Unajua shetani na mulozi ndio abaokokake tu kudunia. Me batu ya Mungu banaokokaka. Me shetani na mulozi hawezi okoka. Njo ile. Mimi nilibambiaka hivi, finalement filme ya aba iteshiaka hapa ku Sirnies, nilibambiaka. Naambia kama filme iteshiaka hapa ku Sirnies. Na ile siku itakuwa celebration moya ya mkubwa sana. Ile nilibambiaka. Mes frères et sœurs, filme ya aba itaishia ku Sirnies. Hapa ku Sirnies ndio filme itaishia. Ndio komba ya mwisho itachezea ku Sirnies, mutabiniambiaka. Na benye batakuwa Bukavu bataishi filme yabo ya mwisho itaishia pale ku Major Vangu ku Essence. Pale ku Major Vangu, pale ku rond-point ya Major Vangu, ku Monima pale njo kwenye filme itaishiaka ya Babukavu. Ya ba hapa filme itaishia hapa hapa ku Sirniers. Ku rond-point ya Sirniers. Hapana ku BDG. Ku rond-point ya Sirniers njo kwenye filme itaishia. Sasa filme ingali na jitourner. Ingali na jitourner. Mais finale ya hii filme tuko tunaona aba batu wenye muko munabaona hapa. Mutabaona pale ku Major Vangu. Bengine mtabaona pa ku Sirniers. Finale niliona ile audio Corneille Nangaa analomba huruma, asengi na ye bolimbisi na audio na RFI. Alobi bandeko na ngai bolimbisa ngai, nasali eloko moko ya mabe, na trahir mboka na ngai. Ile ilikuwa ni audio yenye balifanyaka. Yeye mwenyewe en personne anasema mwa ile audio, anasema bamuhurumie. Me ile kulu yabo inamukuye na mwamakie na mwambia usifanye vile. Ukifanya vile shinyo tena unatrahir sasa. Njo Lawrence Kanyuka mwenyewe anashimama anasema no, ile audio unaona ni gouvernement njo ilipanga vile nini na nini nini na nini na nini na nini. Me ilikuwa ni yeye njo mwenye alifanyaka vile mon frère. Sasa bali mkuu yako banamwambia soki eza kokufa tokokufa elongo, weye hawezi toka mubulozi yenye tuko ndani. Mulozi akishasinya na kwa na sinye na mulozi aachaki, njo banasemaka ukitangaza kama unaacha manake banakuua. Alors njo naye balimushitula banamwambia tutakuua.
Njo anasema wende odémentir, kende kodémentir makambo oyo nalobaka. Nde Lawrence Kenuka aye kodémentir audio wana na RFI alobaka, mais eza réalité kaka to réalité